Hamjambo watoto wa Mungu, nimefurahi tena kuwaona jioni ya leo. Ninawashukuru hata mlioko katika vituo mbalimbali na mnaotufuatilia katika vyombo vyetu vya habari na mlioko katika nchi nyingi, mfano Kenya, Uganda, Kongo na nyingine nyingi. Mungu awabariki sana. Nina somo zuri sana kwenu jioni ya leo. Somo langu la leo linasema wafu wamekufa kweli? Tuombe. Haleluya. Baba yetu ya mbinguni, tazama Baba umetufikisha katika kipindi hiki, tunaomba ukatubariki na tukakumbuke yote tuliyojifunza. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina. Somo langu la leo kama nilivyotangulia kusema linasema wafu wamekufa kweli? Kifo ni nini? Kifo ni hali ya mtu au kiumbe kinapokuwa hakina uhai wake. Watoto wangapi mlishawahi kuona mtu aliyekufa? Mbarikiwe. Nina mfano mzuri sana kutoka katika Biblia. Mfano huo ni Lazaro. Lazaro alikufa na alimaliza siku 4 kwenye kaburi, lakini Yesu alikuja na kumfufua. Na Yesu mwenyewe alikufa msalabani na kuzikwa kaburini, baada ya siku 3 alifufuka. Na mfano mwingine ni binti ya Yairo. Binti wa Yairo alikufa, lakini Yesu alikuja kumfufua. Ndivyo hivyo na sisi Yesu atakuja kuwafufua watoto wenzetu waliokufa katika majanga ya moto, ajali mbalimbali, waliokufa katika magonjwa na vitu vingine vingi. Yesu atakuja na kuwafufua. Ni wito wangu leo kwako, wewe mshiriki, wewe mtoto, wewe mama, wewe baba uliyefiwa na mke wako, wewe mama uliyefiwa na mme wako, kuwa na matumaini kwamba Yesu siku anapokuja atamfufua mme wako, mtoto wako, mke wako, na sisi watoto ndugu zetu na rafiki zetu watafufuliwa siku Yesu ajapo. Kwa hiyo inatupasa kuwa na matumaini. Lakini watoto, msiogope kifo, msiogope kabisa kifo, na mjue kwamba Yesu atakuja na kuwafufua waliotangulia kufa. Tuangalie hata katika Mhubiri 9 fungu la 5 na la 6. Anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao ya husuda yao imepotea, na pamoja wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kwa hiyo sisi tulio hai watoto tujue kwamba ipo siku na sisi tutakufa, lakini Yesu atakapokuja atatufufua na tutaenda kuishi naye juu mbinguni. Na tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 51 hadi 54, na angalieni naambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, na huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa hiyo sisi mili yetu tuna mili ya kuharibika, lakini siku Yesu akija na kuwafufua wapendwa wetu, tutavaa sote mili ya kutokufa na tutaenda naye mbinguni. Tutaishi miaka mingi na tutaishi milele, hatutakufa tena wala kuugua. Kwa hiyo watoto, mwana matumaini tu kwamba siku Yesu anapokuja atawafufua wapendwa wetu waliokufa na watoto wenzetu waliokufa katika ajali mbalimbali. Yesu atawafufua na tutaenda kuishi nao juu mbinguni. Hatutakuwa na adui, hatutakuwa maadui wala nini, tutakuwa sote ni marafiki.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Tazama Baba, tumemaliza kipindi hiki, tunaomba uwabariki na wengine wanaoingia masaa haya, ukawapatie nguvu na uwakumbushe. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina.